Saseni watu wangu, so natumai mko poa. So mi niko poa sana. Nilikuwa nakula cookies hapa, alafu nikaona swali nzuri, nikasema acha kwanza nijibu hili swali. Asi, hey Jack, assuming I have a child and we are not in the same country, tutafanya interview aje? Do children go for interview? Yeah, so the first thing first, interview lazima uende na kila dependent ambayo una relocate na yeye, na kama uko na dependent ambaye hauta relocate na yeye, kwa DS260 unafaa uweke not relocating with me, but huyo ni dependent ambaye uliweza kuadd katika mwezi wa Oktoba. Kama kuna dependent au kuadd katika mwezi wa Oktoba, nilikwambia huyo msahau juu ukikuja kumuadd baadaye hiyo itaonekana ulidanganya, haukumuadd Oktoba, unakuja kumuadd baadaye, hiyo itabidi unyimwe visa. But kama kuna dependents, dependents inamaanisha mtoto ama husband ama wife, ulimweka Oktoba kama dependent, alafu hutaki kurelocate na yeye, so kwa DS260 utaweka not relocating with me, na only on that situation ambayo huyo dependent hatahitajika embassy, because hata akienda embassy na hata relocate na wewe, yeye ataenda interview years later utakapompetitionia. But anybody ambaye una relocate na yeye, hata kama ni mtoto, lazima aende embassy. So niliwaambia interview naweza fanyia ile nchi huko, kama nyinyi mko Gulf, kama wewe uko South Africa, kama as far as huko kuna US embassy, you can do your interview there. But before you do that, it's good to consult, ujue kama cases zinaendaga aje za immigrants. Kuna maembassy zingine zinasumbua by the way. Unaweza amua ati ufanyie US embassy ya nchi huko ikuwe inasumbua. Ni vizuri ufuatilie the history of that US embassy, ujue huku by the way kuna maembassy zingine kama nilisikia kama Qatar ni hizi ni kuna mtu alikuwa ananiambia they don't need the host document, like ile affidavit of support, they don't need it. So wale mko Qatar mkifanya interview kama huko mko lucky, si ndio? But kuna zingine unakuta ni more complication, kama msee mwenye ako Tanzania, is it Tanzania ama tuseme kama Ghana, Cameroon, wherever, it's like they don't need the affidavit. So wakikuja kufanya interview Nairobi, unaona sasa lazima watahitaji the affidavit of support because it's one of the requirement ya Nairobi embassy. So before you transfer your case to any country apart from Kenya, do a thorough research ya hiyo nchi. Ukienda Google you can see some of the experience about the embassy. But yes, you can do your interview hiyo nchi huko without you going back to Kenya. But this is it, juu ya huyu mwenye anauliza hii swali. Kama uko na dependent mwenye unaenda na yeye, lazima mfanye interview pamoja. Hiyo inakuambiaje? Kwa hivyo kama tuseme wewe uko Qatar na bibi ama watoto wako Kenya na mnataka kufanya interview pamoja, it's either ulipie bibi yako na watoto wakuje Qatar mfanye interview wote Qatar, ama wewe uende Kenya mkafanya interview Kenya. This is what happened na one of the guy alikuwa na Qatar, saizi ako hapa America. So jamaa ame choose kufanya interview, ameamua kufanya interview wapi? Kufanya interview pale Qatar. Alafu sasa dakika ya mwisho ndo wanakuja kujua ni lazima wafanye pamoja na familia yake because they were relocating together. Jamaa hakuwa na choice, alijaribu kubadilisha visa interview location back to Nairobi. Juu dakika ya mwisho ukijaribu kubadilisha it's hard. Unataka kutransfer your case from Qatar back to Kenya, unakuta Kenya iko na backlog, hata wale wako Kenya hawapati matuenel. So US Embassy Nairobi inakataa hiyo kesi yako. So time unajaza DS260 hapo ndo unapeagwa nafasi ya kuchoose kujaza interview location yako. Baadaye ukitaka kukuja kuchange, it might be easier, it might be hard. And to many situation it will be hard kama kuna backlog na watu wengi wanaenda interview that country. So kama uko na dependents, mimi nitakwambia before you think about kuchoose any other country kufanya interview, jua tu ni mzigo utakuwa ukijiwekea kulipia hao dependents wako nauli. Kwa hivyo kama uko na dependents ambao unataka kurelocate pamoja na wao, just fanyia interview pale Kenya, because kama hutaki kufanyia interview Kenya, wewe itabidi umelipia dependents wako nauli wote. Kama huyo jamaa alilipia familia yake medical, juu medical utafanyia tu the same country. Ukiamua kufanyia interview yako Gulf, hata medical utafanyia Gulf. Unaona? Na ndio maana ni vizuri hata ufanye ma research ya pesa zenye utatumia kwa medical huko Gulf. So jamaa alilipia familia yake medical, akakuja tena wakarudi Kenya, tena akalipia nauli ingine, wakakuja time ya interview. Manze, it costed that guy a lot of money, but God is good, finally wako hapa Marekani. So think about that, think about that, and it's gonna help you to make a decision, yeah, about it.